Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Na ile joto kali kawa ni changamoto, na ndio maana wakaanza kuwa na akili zaidi. Maana sasa ukikutana na mazingira magumu lazima ukabiliane nayo. Wakaanza kufikiria. Ndio wakaenda mpaka Ulaya, na walipoenda Ulaya wakakutana na baridi kali. Ndio ile akili ya kufikiria namna ya kupambana na baridi kali, wakaanza kugundua heater. Kule kwenye joto wanagundua air condition. Lakini sisi mambo yote yalikuwa safi kwa sababu tuko kwenye bustani ya Eden. Sasa swali langu, tunatumiaje utafiti huu kuitangaza nchi? Naamini hata hapa mlioko, hata wengi, hata wanahabari hawajiamini kama hiyo ni kweli. Maanake sisi Waafrika tuna tabia ya kutokujiamini. Tunathamini sana vya wazungu kuliko vya kwetu. Lakini mimi sio mtafiti, watafiti ndio wameleta hiyo. Na wanasema Homo erectus wakati na hama Olduvai ni kwa sababu kulikuwa na njaa miaka hiyo, kulikuwa na njaa kubwa, kulikuwa na ukame sana. Kwa hiyo ile pressure ile ya kukabiliana na maisha ndio ilimfanya ahame. Na juzi bahati nzuri mtu mmoja ambaye anathibitisha mambo ya Eden amekuja na kitabu, amenipa kitabu moja kubwa, sijamaliza kulisoma, lina facts nyingi. Maana nilipokuwa nasoma ananionyesha watu wa miaka milioni 65 iliyopita. Kuna vitu anavyoonyesha miaka milioni 4 na laki milioni miaka milioni 460 iliyopita. Sasa mpaka nikaanza kushangaa dunia kumbe ilikuwepo imetoka mbali. Ushahidi huo upo. Sasa sisi tunajitangazaje? Kwa ndugu zangu, ningependa haya tuyaangalie kwa pamoja, tuone tunavyojiposition. Jana kwenye mitandao fulani wakawa wanalalamika, wanasema Kenya Airways wamechukua mlima Kilimanjaro wameuweka kwenye ndege zao. Na konsani yao ikawa kwa nini sisi za kwetu hatujaweka ile alama tena ya mlima Kilimanjaro? Sasa mimi sikuwa na majibu. Najua ni ilani iko upande mwingine, lakini sisi kama nchi, how do we connect the two? Na kuna maneno yanazungumzwa mtaani kwamba wenzetu wamekuwa wakijitangaza, sijui wanajitangaza kupitia nani mlima, kwamba mlima Kilimanjaro uko Kenya, uko Kenya. Kwa hiyo wanasema watu wa fly waende Nairobi, alafu watapanda mlima Kilimanjaro. Sisi wenye mlima tuna counter vipi? Tunautangazaje sasa? Kuna wengine wakawa wanasema mbona Rwanda sasa hivi wameingia mkataba na timu ya Arsenal, si ndio? Si ndio? Ni Arsenal. Wameingia mkataba na Arsenal kutangaza Visit Rwanda, Visit Rwanda kwenye ile ligi ya Uingereza. Sasa wengine wakawa wanasema hamuoni Rwanda itakuja vizuri. Mimi nimefurahi sana. Nikasema Rwanda wakiendelea hivi, wale ndio marafiki zetu. Sisi sio maadui, wale ni marafiki. Kwa sababu nina uhakika Rwanda ni kanchi kadogo na vivutio walivyo navyo ni vichache. Sisi Kuru ukienda Kimisu, ukienda Burigi, ukienda Biharamulo, tuna vivutio vizuri mno. Kama ile ya Burigi pale ni kama Ngorongoro nyingine, lakini Watanzania wote hawajui. Nimekuta ile ni Ngorongoro nyingine. Ndio maana tukaamua kuyapandisha hadhi yale mapori pamoja na Rumanyika na Rubada. Tunataka yawe ni hifadhi za taifa, tupanue utalii kwenye eneo lile. Kwa hiyo wale watakapokuwa wanatembelea Rwanda, tuanze kuingia ubia na Wanyarwanda wale, tuwe ni marafiki. Watangaze waende kwao, alafu tutawachukua na sisi waje kuona kwetu, lakini warudi kulala kwao. Lakini baada ya muda watalia rais wapi kuna vivutio, si ndio? Kwetu tusiwachukulie kama ni maadui. Hata Kenya wanapotangaza mlima Kilimanjaro, wanapoweka kwenye ndege, mimi nalichukulia in a positive way. Lakini swala linakuja sasa, kama sisi sasa, how do we position? Tunawachukuliaje wanapoutangaza? Tusiwachukulie kama ni maadui, ni kwamba wanatusaidia kutangaza. Lakini tunatumiaje sasa ile advantage ile walioitangaza ili kuweza kupata watalii wengi zaidi na kuweza kuongeza mapato? Lengo la taifa letu ni kwamba lazima tuongeze mapato yanayotokana na mazao ya utalii. Mapato haya sote ni mashahidi, yako bado ni kidogo. Sasa hivi na sisi ndio tunasema tumejitahidi, tumefanya vizuri, Tumepata bilioni 2.1 dola za Marekani, sawa na kama around 5 point something trillion hela ya Tanzania, inatokana na mapato ya utalii. Lakini tukichukua vivutio tulivyo navyo, tukichukua vitu vyote tulivyo navyo, vinalingana na hicho tunachokiona. Kwa tunaona kwamba bado hailingani. Yapo maeneo ambayo lazima TTB myatangaze pia, ambao tunafikiri kwamba lazima muwe na document. Ndio maana nataka nione document. Yapo maeneo lazima tutangaze. Tunataka sasa hivi tuanzishe na tupromote utalii wa miamba. Utalii wa miamba haujaendelea pamoja na milima yetu. Mlima tunaotangaza sana ni mlima Kilimanjaro. Tuna mlima Meru. Lakini tuna milima mingine mingi. Kuna siku moja wakati ni mimi nilienda Uholanzi kule, Netherlands. Wakati tuko kwenye mafunzo wakaniambia, hivi umetembelea mlima wetu? Sasa mlima mimi sijauona. Hujaenda kwenye mlima? Hebu nenda. Sasa mimi I thought kweli kuna mlima. Kwenda hata mlima Pugu ni mkubwa. Wao kwao ni mlima. Lakini nilielewa mazingira yale. Mazingira yale ni sahihi. Kwa sababu ile nchi 60% iko chini below sea level. 40% ndio iko above the sea level. Kwa kukiwa na kamwinuko kwao ni nini? Ni mlima. Na nikakumbuka hadithi moja ya rafiki yangu mmoja aliwahi kuniambia eti tembo aliomba urafiki na sisimizi. Wawe marafiki. Sasa sisimizi akamwambia, bwana wewe tembo, mimi nitakuwaje rafiki? Akasema mimi nataka uwe rafiki yangu. Sasa mimi kazi yangu nini? Akasema mimi nitakuwa nakubeba, unakaa hapa. Alafu unaangalia, ukiona maadui unaniambia. Sasa wanakwenda wanakwenda, amembeba sisimizi. Kufika sehemu sisimizi akasema simama. Kwa nini? Kuna hatari. Hatari gani? Kuna bahari mbele. Kumbe kuna kifuu cha nazi kina maji. Sasa kwa sisimizi yeye ile ni nini? Ni bahari. Tembo akasema hiki ni kifuu tu, akakipiga teke. Hii sio hatari. Sasa kwa tafsiri ya sisimizi ile ni bahari. Kwa hiyo wenzetu wale wakanionyesha ile. Sasa mimi nikasema hivi milima hamuijui? Kimoyomoyo nikasema mngekuja basi Tanzania, waleteni basi muwapeleke hata Mount Uluguru hapo. Waone milima tulio nayo. Kwa tunasema hatujafanya vizuri kwenye utalii wa miamba. Tunataka sasa tu promote utalii wa miamba. Lakini la pili, hatujafanya vizuri kwenye utalii wa mikutano. Conference tourism. Hatujafanya vizuri. Lazima kama nchi, lazima kama sisi tuvutie mikutano mingi ya kimataifa ifanyike hapa. Ikifanyika ile mikutano yote, inapofanyika hao wote tunawahesabu ni watalii. Hiyo ndio tunaita conference tourism. Wakati hili linaendelea, lazima uhamasishaji uwe mkubwa wa kuhamasisha watu kujenga hoteli kubwa, kumbi za mikutano ya kimataifa, ili watu sasa wavutiwe. Lakini nyinyi kama TTB lazima pia kujiposition sasa, wakija kwenye mikutano wawe na siku mbili tatu za kwenda kutembelea sehemu mbalimbali. Hilo ni eneo ambalo bado kama nchi hatujafanya vizuri. Lazima tufanye kazi kwa pamoja kuhakikisha tuna promote, tunahamasisha utalii wa mikutano. Eneo la tatu ambao hatujafanya bado vizuri kabisa, lakini ninayo furaha kuona serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu tumechukua hatua na hizi zinaanza kuzaa matunda ambao na nyinyi lazima muitangaze. Ni hili utalii wa matibabu. Utalii wa matibabu, medical tourism, haijapanuka vya kutosha. India inaongoza duniani kwa utalii wa matibabu. Watu wengi wanaenda kutibiwa India. Ule ni utalii.
Lakini na sisi baada ya kuimarisha hizi hospitali zetu tumeanza kupandikiza figo, tumeanza mara sasa hivi wanaanza majaribio ya upasuaji wa moyo na nini. Hii sasa lazima tujiposition kuweza kutangaza ili tupate watalii kutoka nchi nyingine, hata kutoka Malawi, Zambia, wapi huko, waje kupata utalii hapa, waje kutibiwa kwetu. Huo ni utalii wa matibabu. Hatujafanya vizuri. Eneo la nne ambao bado tuko nyuma ni utalii wa fukwe. Utalii wa fukwe, tunazo fukwe nyingi za bahari kuanzia Mtwara mpaka Tanga, ziko nzuri, hazijaendelezwa. Watalii wanaotoka Ulaya wamezoea, wanapenda maji. Ndio maana wao wakija hapa, wakienda kwenye mbuga lazima waende Zanzibar kwa sababu wanapenda kwenye maji. Sasa hizi fukwe tulizo nazo nzuri hizi hatujazifanyia kazi vya kutosha. Na hili kama wizara, ndani ya mwezi huu lazima tuanzishe kurugenzi maalum ambayo itakuwa inashughulikia utalii wa fukwe za bahari, kwa sababu mpaka sasa hivi hatuna chombo kinachosimamia utalii wa fukwe za bahari. Na furaha siku ile mlinialika kwenda kwenye usafi na nini kwa ajili ya kupromote, lakini sikuweza. Lakini tunataka sasa tuwe na dedicated directorate ambayo kazi yake ifanye hiyo, tuimarishe hizi fukwe zetu hizi tuweze kuzalisha, ziweze kutuletea watalii wengi, kuvutia watalii wengi, tengeneze michezo ya kila namna inayowezekana. Lakini nyinyi mtangaze sasa na muambie watu kwamba kuna fukwe hizi, kuna uwekezaji unatakiwa nini, watangazieni watu wajue, wenye uwezo wa kuwekeza wawekeze huko, ili tuweze kupata utalii wa fukwe. Tunalo eneo la utalii wa utamaduni. Utalii wetu wa utamaduni ulikuwa kwa muda mrefu haujafanya vizuri. Tumeamua, ndio maana mmesikia tunasherehekea mwezi huu ni mwezi wa urithi wa utamaduni. Tumeanza mwezi wa 9 tarehe 15, tutamaliza tarehe 13 mwezi wa 10 pale Arusha. Lakini lengo la serikali tunataka kila mwaka mwezi wa 9 tutakuwa tunasherekea utamaduni wetu, Urithi Festival. Lengo la kusherekea sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii ni kuunganisha vivutio tulivyo navyo, maliasili tulizo nazo, malikale tulizo nazo na utamaduni wetu. Makumbusho zetu ziwe linked katika hilo, ili kuweza kutangaza, kwanza kudumisha utamaduni wetu, kuenzi utamaduni wetu na kuimarisha utamaduni wetu. Hiyo ndo kazi ambayo tunayo, na imani wengi mmeshiriki kwenye. Katika kipindi hiki cha mwezi wa urithi tunapenda watu wavae mavazi ya asili yetu, tupromote mavazi yetu. Lakini tunataka watu wale vyakula vya asili yetu, vyakula vizuri. Tulikuwa na vyakula vingi vizuri sana, tumeviacha. Siku hizi watu wanapenda kukimbilia yale mabaga sijui manini. Asili yetu tuna vyakula vizuri, kama ni ndizi, kama ni kisamvu, kama ni ugali wa muhogo, kama ni ugali wa mahindi, kama ni maharagwe na mambo mengine. Vyakula vyote vya asili lazima tuviimarishe. Lakini lazima pia tuienzi lugha yetu adimu ya Kiswahili, ambayo sasa inakuwa ni lugha ambayo tunataka nchi zote sasa hivi zinaanza kuiga na zinataka sasa zianze kuzungumza. Inakuwa kwa kasi kubwa. Nyewe wote ni mashahidi, mmesikia hata Afrika Kusini sasa hivi wanaanzisha kufundisha Kiswahili, Rwanda wanafundisha Kiswahili, Burundi wanafundisha Kiswahili, Kongo nafikiri wapo, nchi mbalimbali, hata China wanaanza kujifunza Kiswahili. Ni lugha nzuri ambayo lazima tuiendeleze. Lakini tunataka sanaa na michezo, sanaa za mikono tulizokuwa tunatengeneza vitu vyetu ziwe promoted.
Lengo la kuwa na tamasha la namna hii ni kuwafanya watalii waje wajifunze utamaduni wetu, lakini pia wawe na muda mrefu wa kukaa hapa nchini, waone nini tunafanya. Kazi yenu nyinyi ni kuutangaza ili wale watalii wa nje waanze kupanga ratiba zao kwamba mwezi wa 9 Tanzania kutakuwa na tamasha la urithi mwezi mzima. Kwa hiyo wanapanga ratiba zao kuja kutembelea Tanzania wakijua kwamba kuna nini pia. Kwa si tu kwenda kutembelea kwenye michoro yetu ya mapangoni huko, kwenye hifadhi zetu za wanyama, kwenye misitu yetu, watakuja pia kuona na utamaduni wetu. Hili litatusaidia sana kuhakikisha watalii wanakaa muda mrefu, na kama nchi tutaongeza mapato kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo nitaka kusema bado TTB mnayo kazi ya ziada. Mnayo kazi ya ziada. Nimezungumzia mazao machache. Mazao yale yako karibu 12 na mengine mapya yameanza kujitokeza. Kazi yenu nyinyi lazima muwe proactive. Muwe wabunifu, mwanze kabla mambo hayajajitokeza, nyinyi mnabuni. Lazima mtangaze. Sasa hivi wataalamu wanaita, mnaita nini Kiswahili kizuri? Information ndio nini? Information is power, si ndio? Kwa Kiswahili chake sijui tunahitaji. Bila taarifa kamili huwezi kusurvive. Katika ulimwengu wa leo teknolojia imebadilika na mambo mengi yamebadilika, na nyinyi lazima muhakikishe mnakuwa na teknolojia za kisasa. Swala mnaanza kusema sijui hatuna budget, hatuna nini, that is not the question. Cha kwanza lazima kwanza tuje na activities, ni kipi tunataka kufanya. Sasa funding itakuja baadaye, lakini mbuni. Sasa kama nyinyi mmekaa hamjabuni alafu mnasema hatuna hela, nani anayewaambia? Sisi tunataka tuwaone kwamba mko proactive. Kuna maporomoko nimeyaona kule mengi, Udzungwa yapo. Kuna maporomoko ya Kimani kule nani, Panga Kipengere, Karambo na maeneo mengine. Ni maporomoko ya aina yake. Sasa ni kwa kiwango gani mmecapture yote hayo mmeyaweka kwenye documentary? Lazima tuyafanye. Sitaki kufanya kama tulivyofanya kwenye Miss Tanzania. Miss Tanzania hatukutangaza utalii vizuri. We sponsored lakini hatukutangaza vizuri. Natakiwa katika maeneo matukio kama yale lazima mdesign, muwe na vidocumentary vya dakika moja moja mbili mbili, una chip unatangaza nini kunataka. Kama umezamini kitu lazima uonyeshe kwa nini umezamini, ni kitu gani unataka watu wakielewe. Ukiferi kudeliver hiyo message, kunakuwa hakuna thamani ya hizo fedha ulizozitumia. Mimi ningependa hayo yaende hivi. Sasa nataka mniambie ni namna gani mmejipanga, moja, kuhakikisha Watanzania wote hawa ambao wako kwenye social media, ambao wako kwenye Instagram, wako kwenye WhatsApp, wako kwenye Facebook, hawa wote tunawajengea uwezo wa kutangaza vivutio tulivyo navyo. Kwa sababu wajibu wa kutangaza vivutio sio wa TTB peke yake na wala sio wa Wizara ya Maliasili na Utalii peke yake. Ni wajibu wa kila Mtanzania anayeitakia mema nchi yake. Ni namna gani tunawaleta hawa watu kuhakikisha wote sasa wanashiriki kikamilifu? Ningependa hilo mniambie. Lakini ningependa pia kujua how have you planned to engage wanahabari katika vivutio vyetu ili wawe ni sehemu ya kila wakati wanapofanya habari zao wasisahau mambo ya utalii, kusudi kama nchi tuweze kunufaika. Tukifanya kazi kama timu, tukafanya kazi wote kama Watanzania, kama wazalendo wa nchi hii, tukavitangaza vivutio vyetu, tukaweka miundombinu mizuri, Tukashirikiana na serikali ya awamu ya tano kama tunavyoongeza ndege. Na zile ndege, serikali sasa hivi tumenunua ndege kubwa. Ni wajibu wetu sisi kuhakikisha ile ndege inajaa. Ingekuwa tuna uwezo, mimi ningesema zile zinunuliwe kama Dreamliner ziwe labda 4 za kuanza nazo, ili kwenda Marekani kule ziwe zinaenda mbili zinapishana, mbili ziwe zinaenda bara la Asia zinapishana. Hapo ningekuwa na uhakika kwamba tutakwenda vizuri. Kazi yetu sisi ingekuwa ni kuhamasisha sasa watalii na kuambia wanamna. Lakini unaanza taratibu, tunaanza na moja, zingine zinakuja. Tumejiandaaje kuijaza? Kazi yetu sisi, tusianze kusema ile kazi ni ya kazi ya Wizara ya Mawasiliano, sijui na Uchukuzi, Ujenzi na Mawasiliano. Hapana, ni kazi yetu wote. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nataka hilo nilielewe. Lakini nataka nitumie hii nafasi kuambia utalii wa ndani unaanza na wewe na mimi. Utalii wa ndani unaanza na wewe na mimi. Kwa hiyo niwaombe na nyinyi wote mlioko hapa, kuanzia wafanyakazi wenzangu, mjenge tabia ya kwenda kutembea. Tujenge utamaduni wa kwenda kuona maliasili zetu, kwenda kuona malikale zetu, kwenda kuona makumbusho zetu. Muwe na utamaduni huo. Hawa wenzetu wanaotoka nje si kwamba ni matajiri, sio matajiri, bali wameweka nidhamu, wanaweka bajeti zao, anatenga kidogo kidogo, akitenga kidogo kidogo, kidogo kidogo, anajipangia malengo kwamba mwakani mwezi wa 11 lazima niende sehemu fulani, mwezi wa 12 niende sehemu fulani. Sasa na sisi hapa tukifanya hivyo, mkatoka na familia zenu, mkaenda hata Mikumi, ukaenda hata Bagamoyo. Kuna wengine hata Bagamoyo hawaendi, hata Coco Beach hapo wengine hawajafika, wako hapa Dar es Salaam. Ukimwambia atakwambia hamna hela, hamna hela. Nani aliyekuambia hela zinakuja? Hela ni wewe mwenyewe unavyopanga. Kuna wengine hapo wanafikiria hela kila wakati, hela ni za kwa ajili ya matumizi. Yuko nani? Online. Kwa hiyo kuna watu wanapenda hivyo vitu hawavifanyi. Mimi ni waombe, pangeni bajeti zenu katika kipato hiki mnachopata kidogo. Tenga, weka nidhamu. Ukipata 60, weka 20 za kwenda kula maisha, 40 za maendeleo. Sasa wengine hapo kila hela unaopata unafikiria kujenga. Nataka niwaambie, mtajenga mpaka siku unakufa. Ndugu zako wanaanza kugombania, wanagombania mali, wanaacha kukuzika. Hapa duniani hatuko kwa ajili ya kujenga tu, tuko kwa ajili ya kula nini? Maisha. Maana kuna watu wako hapo wanajiandaa, wanasema sisi, wewe unapenda sana raha, wewe unapenda shida, una matatizo. Watu wote tunapenda raha, na raha unajipa mwenyewe. Kama unasubiri kupata raha mbinguni, wewe subiri. Lazima uanze kula raha hapo, utamalizia wapi? Mbinguni. Sasa wewe unajiandaa mbinguni, usipofika mbinguni. Kwa mimi niwaombeni, tujenge utamaduni. Na unapoenda mahali kwingine, ukitoka ukaenda ukakaa siku nne Bagamoyo, au ukaenda Saadani pale ukakaa sehemu ambayo hujaizoea, ukakaa siku nne, ukirudi akili yako ni mpya na siku za kuishi umeongeza. Lakini wewe kila siku, kila siku ni masikitiko, kila siku ni masikitiko. Ah, maisha magumu bwana. Ah, maisha bwana magumu, nchi yetu hii bwana magumu. Kila siku masikitiko. Ndio maana nchi ya Tanzania sasa hivi tunashika nafasi ya mwisho kwa kuangalia furaha ya watu. Happiness Index. Nenda kwenye website kaangalia Happiness Index kwa Tanzania. Tuko mwishoni. Kwa sababu kila siku watu, maisha magumu bwana, maisha magumu. La, ujipe mwenyewe. Na ukianza hivyo ndio hata hela utapata. Hela zenyewe ukipata kila siku kununua kiwanja, sijui mara kununua matofali. My friend, you are going to die. Umejipa stress wewe, kula maisha, panga vitu vyako kwa utaratibu. Kwa ni waombeni, tumie fursa hii. Utalii wa ndani tuutangaze vya kutosha. Utalii wa ndani tuutangaze vya wenzetu wa China wanaanza na vitu vyao. Wenzetu wa Holanzi wanaanza na vitu vyao. Ile ndege ile ikiwa inasafiri hawezi kusafiri na Swiss Airways wakati anajua kuna KLM. Wanaangalia cha kwao.
Na sisi tuangalie vya kwetu ndio tuvipende. Ni wajibu wetu ndugu zangu, tuipende nchi yetu. Kuipenda ni pamoja na kupenda vitu vyetu. Vinaweza visiwe kwenye viwango vinavyotakiwa. Ni wajibu wako wewe, ni wajibu wangu mimi kuhakikisha tunaviboresha ili vikizi ubora unaotakiwa. Kwa hiyo ningependa tuvitangaze. Yale maneno ambayo walikuwa wananitukana jana kwenye mitandao ile, wanasema hatutangazi, sijui Kenya wanatangaza wanafanya. Mimi nisingependa, ningependa na sisi tuwe aggressive. Lakini you cannot work in isolation as an individual kama TTB. Lazima tufanye kazi kama team. Ndio maana tunataka hii studio hii digital marketing ifanye kazi. Na mimi nataka leo nikitoka hapa nimwambie, na sasa hivi nimeambiwa naitwa. Nataka nikitoka hapa nikawaambie hii inaanza, imeanza. Kwa sababu mwezi huu wa 11 tulitaka kuzindua pia channel ya utalii ya TV ambayo itakuwa chini ya TBC. Lakini itakuwa ni masuala tu ya utalii. Lakini kuna mambo mengi watu wanasema huko, watu wengine wanasema Tanzania ni very expensive nchi. Sasa yote hayo ni kazi yetu sisi tuangalie kwa nini wanasema tuko expensive? Ni wapi tuko expensive? Ni vitu gani tuvirekebishe? Na ndio maana katika mikakati ambayo tutakwenda sisi lazima muwe mnapotangaza mnaonyesha, muwe na takwimu za kukokotoa. Mnazoziweka zingine kwenye website mtu aweze kuona, asione tu akasikia maneno wakasema Tanzania is very expensive. Jaribuni kuwapa takwimu. Tunataka tufike mahali tutakapozindua ule mfumo mwingine, ule utakuwa una provide gharama zote kwenye website ili kuondokana na hao madara.
Ziara za utangazaji. Utakumbuka hivi karibuni mwezi huu mwanzoni tulikuwa India kwa ajili ya kufanya ziara ya utangazaji ambapo tuliweza kukutana na mawakala zaidi ya 300. Na tunatarajia kwamba mwezi ujao tutafanya tena ziara nyingine nchini China ambapo tutaambatana na wenzetu wa Tanzania lakini pia na wadau wa utalii. Na mwezi wa kwanza tutafanya ziara nyingine ya utangazaji, yani roadshow, nchini Marekani. Ziara hizo ni muhimu na ziko more effective kuliko maonyesho kwa sababu tunakutana ana kwa ana na mawakala utalii na wenzetu hasa wafanyabiashara, ndio namna ya wao kupata uhakika wa kuingia katika mikataba na hawa mawakala wa utalii. Tumekuwa pia tukitumia mitandao yetu ya kijamii. Mtaalamu wa IT ataweza kukuelezea kwamba kuanzia mwezi wa 7 mwaka huu mpaka sasa hivi tumepata followers wangapi kwenye mitandao yetu. Si utaweza kuambia?
Tuna baadhi ya taarifa chache. Mheshimiwa, tulichokifanya ni kwamba kuanzia Januari.
Pata balozi mpya ambao atakuwa anasimamia soko la Italia, lakini pia tunategemea kuteua balozi mwingine China pamoja na India. Mabalozi hao hutumia nafasi walizonazo pamoja na mitandao yao katika kutusaidia kutangaza utalii wa ndani. Tumekuwa pia tukitumia balozi zetu ambazo ziko nje ya nchi, lakini pia Watanzania, yani diaspora ambao wanaishi nje ya nchi pia. Tumekuwa pia tukitangaza kupitia, yeah.
Ngoja. Tuchukulie kwa mfano balozi zetu zilizoko nje. How do you measure kwamba ile kazi wanaoifanya?
Huwa tunawapa mikataba lakini pia tunawapa malengo ya kufikia kila mwaka
Malengo ya
ya namna gani ya kuweza kutangaza utalii wa Tanzania, lakini pia kuweza
wanatangazaje kule? Yani wanatangaza kwenye social media, wanatangaza kwenye TV, wanatangaza kwenye ofisi au yani mimi hiyo I'm interested kwa sababu moja ya challenge ambayo tunayo, wanasema ukienda China wanaongea Kichina na sisi matangazo yetu yako kwenye
watu mashuhuri. Mwaka huu kuna wageni wengi mashuhuri ambao walikuja Tanzania.
nawajua. Yeah.
Sisi kama bodi ya utalii tumeweza kutumia ujio wao kama moja ya njia ya kujitangaza. Hivi karibuni alikuja, mwaka jana alikuja mcheza sinema maarufu kutoka China, anaitwa Maudodo. Tuliweza kukaa naye na kukubaliana kwamba aweze kutumia mitandao yake ya kijamii katika kutangaza utalii wa Tanzania, hasa maeneo ambayo aliweza kutembelea. Lakini wao wengine watu maarufu, mtu kama Will Smith, Rais wa zamani wa Marekani Barack Obama, lakini pia juzi alikuja Jack Nicklaus ambaye ni mcheza golf mashuhuri sana Marekani. Wote hao, hasa mtu kama Jack Nicklaus, tuliweza kukutana naye na kumuomba kwamba aweze kutumia nafasi yake kuhamasisha golfers wenzake, lakini pia marafiki zake ambao wako Marekani kuja kutembelea Tanzania. Hatujawahi kuwa na mkataba wowote na mtu maarufu wala kumwalika sisi kama TTB. Wengi wanakuja on a private visit na wanakuwa wamejigharamia wenyewe. Lakini huwa sisi tukipata hizo taarifa mapema, huwa tunahakikisha kwamba tunasambaza ile taarifa kupitia vyombo vyetu vya mitandao ya kijamii.
Jack alituahidi kwamba siku ile wakati tunampokea alituahidi atatujengea viwanja.
Ya celebrities kuja kufanya filming hapa. Tunaendelea na mazungumzo nao na tunaamini kwamba watakapokuja basi tutaweza kuwatumia. Uzuri wa hawa watu wa Bollywood ni kwamba wamesema sana sana wanachotaka kutoka kwetu ni vibali kwa ajili ya kufanya filming, lakini pia upande wa malazi na viingilio kwenye hifadhi zetu. Kwa hiyo ya India ndio iko nani.
That one you can manage, you can pay from nani.
Yeah.
Ni rahisi. TTB watu wakubwa sana. You pay, ndio maana tumekuwa tunakupa fungu la ku.
Katika kuanzisha pia matukio, kama utakuwa umesikia wiki hii kuanzia Ijumaa mpaka Jumapili tutakuwa na onyesho letu maarufu ambalo linajulikana kama Swahili International Tourism Expo. Onyesho hilo sasa hivi lina miaka 4 na limeweza kuwa kivutio kikubwa hasa kwa wadau wa utalii wa hapa Tanzania. Onyesho hilo huwavutia na kuleta nchini mawakala kutoka nchi mbalimbali. Mwaka huu tutaleta mawakala zaidi ya 300 ambao kama nilivyosema watatoka nchi mbalimbali, lakini tumeweza pia kushirikisha balozi zetu ambazo ziko nje ya nchi katika kuwatafuta mawakala wakuu ambao wako kwenye nchi hizo na kualika kuja kuhudhuria onyesho letu la site. Mawakala hawa watakapokuja nchini kwa siku zile tatu za mwanzo watakuwa wanahudhuria onyesho letu, lakini baada ya hapo kuanzia tarehe 15 tunategemea kuwatembeza katika maeneo mbalimbali. Tofauti na miaka mingine, mwaka huu mawakala hao watatembelea mikoa ya kusini ambapo wengi wataenda mpaka Iringa. Tutawatembeza katika hifadhi za Ruaha, lakini pia wengine tutawapeleka Mikumi na Udzungwa pamoja na Selous. Wengine tutawapeleka katika fukwe zetu za Tanga, kwa maana tunajua kwamba tuna moja ya fukwe nzuri sana barani Afrika na tungependa basi watu waweze kuviona na kuvitangaza. Wengine tutawapeleka kutembea katika hifadhi ya Ngorongoro na Lake Manyara na Tarangire. Baadhi ya mawakala hao pia tutawatembeza katika kisiwa cha Zanzibar, na wengine wakiwa hapa Dar es Salaam wataweza pia kutembelea vivutio mbalimbali ambavyo viko hapa jijini, ikiwemo makumbusho ya Mwalimu Nyerere ambayo iko Magomeni. Na tunajua wengi hawajui kuhusu makumbusho hiyo ya Magomeni. Kwa hiyo sisi kama TTB tumeona ni fursa ya kuweza kuitangaza. Pamoja na kushiriki katika maonyesho yetu, lakini pia wageni wetu ambao wataanza kuingia kuanzia tarehe 10 watapata fursa ya kuweza kuonana na wajasiriamali mbalimbali ambao wako hapa Dar es Salaam. Onyesho letu pia litatumika kama kituo cha kuweza kuwapa nafasi wajasiriamali hao kuonyesha bidhaa zao, na tunategemea kwamba Watanzania ambao watatembelea maonyesho yetu, lakini pia wageni ambao watakuja wataweza kununua zile bidhaa ambazo zitakuwa zinauzwa. Mwaka huu tumewashirikisha vikundi vya kina mama, lakini pia vijana na watu wenye ulemavu. Kuna fundi mmoja anaitwa Dr. Abdalla ambaye yeye ni mlemavu wa macho, haoni, lakini ndio tumeweza kumpa fursa ya kuweza kushona vazi rasmi ambalo litavaliwa na wafanyakazi wa TTB pamoja na kamati ya maandalizi ya site. Kwa hiyo kupitia onyesho letu pia tumeweza kutoa fursa kwa Watanzania kupata ajira, lakini pia kuongeza vipato vyao. Mheshimiwa, hizo ni baadhi tu ya shughuli ambazo Bodi ya Utalii imekuwa ikifanya kujaribu kuongeza idadi ya watalii ambao wanakuja Tanzania. Initiative nyingine ambayo tumefanya hivi karibuni ambayo ni mwanzo tu wa kufanya ni kuweka matangazo katika mashirika ya ndege, hasa haya ya kimataifa.
Kuanzia mwezi Julai mpaka mwisho wa mwakani mwezi wa 6 tumeingia mkataba na shirika la ndege la Qatar. Tumeweka matangazo yetu, lakini pia tuko mbioni kusain mkataba na shirika la ndege la Ethiopian katika kuweka matangazo yetu. Tunategemea tumeanza pia mazungumzo na shirika la ndege la Emirates, na wenyewe pia wameomba tuweze kuweka matangazo yetu, lakini pia mashirika yote haya wameonyesha kutaka kushirikiana nasi katika kuweka video fupi ambazo zitakuwa zitaonyeshwa ndege yoyote ya mashirika hayo itakapokuwa inakuja kwa safari ya kuja Tanzania. Naomba ni na wengine ambao nataka kuchangia.
ATCL hatuhitaji kuzungumza nao, ni wajibu.
ATCL
Lakini mara nyingi sijaona kabisa kwenye zile ndege. Hata flyers sijaziona, mimi sinapanda. Ukiniambia zipo, mimi sijaziona.
iliweka mabango katika miji ya Dodoma, Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na Mara. Ni kweli mabango yao hayo yalikuwa machache, lakini ilitokana na uwezo ambao bodi ilikuwa nao wakati huo. Kuna mpango wa kutengeneza mabango mapya yenye ujumbe mpya, yani utambulisho mpya wa Tanzania. Tutakapokamilisha hiyo, basi tutaweza kuweka mabango kuanzia maeneo mbalimbali, hasa katika karibu na viwanja vya ndege, lakini pia kwenye makutano ya barabara kuu.